John, mi nikuulize, wewe unaweza nyimana mara ngapi ndio huyo msee apate hiyo sign that I'm not into you anymore?
Kwa like, Once, mara moja.
If you tell that lady that unaishingi peke yako, the next question will be, naweza kuja nikuvisit siku gani?
Naweza kuja kuvisit lini?
Eh,
Unaget? Na hapo ni kuvisit, amkuji kuomba.
Before tuende hapo
most wanaonanga like hata niende kwake to fuck nione kaa atanipenda. Sijui mbona mademu wengi wanakuanga hivyo. Like hata nimpee to have sex maybe, I don't know, mademu wengi wanaona.
Okay. Na ukimpea akublock.
Exactly.
Akikunyima mara mbili tatu, does that mean she's not into you?
Yeah. Personally.
When flirting with a woman, sometimes it's hard to know if she's into you or it's just mutual, si ndio? So today, topic ya leo, wazimu wagon, eh? I hope you should subscribe sasa hivi. Alafu, of course, mi naitwa Ken Kimani na sikuangi peke yangu kwa set. Na kuanga na mzee mzima.
Director Samaritan 254 mwenyewe.
Na hapa tunaongeanga raw kabisa.
Yeah. And authentic.
Before tuende kwa topic of the day, leo tuko na msichana, eh? Kidoshodosho, eh?
Yeah.
Binti yangu, eh? Najua vijana hapa chini. Unajua last week tulikuwa tumewapiga boys club.
Mali safi. Aha. Hey, wameboeka.
Maboi huko nje wamenipiga na mawe.
Hey, sema wataki makengele anymore.
Umesema leo tulete mtu atanaweza brighten the studios.
Ndio hiyo na ni bright. Unaona? Ngozi tu rangi ya pesa. Ya thao.
Tuambie unaitwa nani, alafu tuambie unafanyanga nini, just kwa briefly.
Okay, my name is Wainana Joan. I am pursuing journalism and media studies, and you can follow me on all my social handles at Wainana Joan.
Ashasema social media zake, si ndio?
Already, yeah.
Si wache tuseme zetu.
Facebook pale ni the Raw Talk Ke.
Na Instagram pia zinapita hapa chini, si ndio?
Raw Talk Ke. Zinapita ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi.
Alafu tunawapeanga 3 seconds za kusubscribe, si ndio?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Tuna count pamoja, subscription iko hapa, si ndio?
Aha. Ndio hiyo, ndio inapita.
1 2 3. Umesubscribe? Good boy, good man, huh?
Yeah, good woman.
Good girl.
Hey, mimi nakuanga side ya wadem. Good ladies.
Wewe acha hizo zako. So nimesema leo ukiflirt na msichana unaweza, kuna wase wawili wana differentiating kama ni mutual, ile ni nyinyi wawili, ama ni maybe anakuchezea tu game.
Uh-huh.
So that's why leo topic ya leo, yeah? Last week unajua tuliwaambia what men want.
Yeah.
Leo tunasema nini? Samaritan, tuambie topic.
Leo tuna discuss about kitu yenye tu unaweza, kitu yenye hu happen. Unaweza juaje a lady is into you?
Ah, signs.
Yaani ni nini? Signs of a lady that signs of as in this lady is into you. Ni nini dem anaweza fanya ujue, hey, manze huyu dem kuna venye ananidai. Unajua si tujui, unajua tuwezi ongea ati unaona?
That's why tuko na msichana hapa by the way.
So Joan.
So tunataka utuambie hizo signs zenye unajua kuna wase wengine kama sisi hatuwezi kusoma hizo coded language bana.
Yeah.
Na unaweza juaje pia a man is into you? You get?
Signs.
Yeah. Signs as in ni nini si ufanyanga na nini nyi ufanyaga mna feel?
Mnapata, mnavutana.
Hiki kimtu kinanitaka. Ama hiki mtu nakitaka. Ni nini hiyo?
Okay, me personally, mi ka dem, like najuanga I'm into a guy, as in nakatchingi feelings haraka. For example, naona msee like hajani text leo, and then naona msee amepost status, msee na hujani text.
So ukianza kukachkach.
So naanza kukatch two feelings, so niko like, hi, mbona hujani text leo?
So hiyo.
What's up? What's wrong? As in nataka tu attention kila wakati.
So unataka attention kila time. Na kama hiyo attention haiwezi kupea hiyo time, so does that mean that you utamkufia tena?
Na force issues.
Unajua kuna mtu, acha nikwambie kitu moja Joan, eh? Na
Me personally, I force najijua, so like na forcing issues sometimes kama ni pay attention.
so unaweza mtaka naye kama hakutaki ata kukutaka by force.
Hata kunitaka by force.
Juu venye unataka attention kutoka kwake, venye as in uanga unakati. Hiki mtu kwa nini kini text?
Mbona msee ani text na anaweka status?
Na kama ameweka demu yake for example, si utajua.
That's the worst part. We.
So lazima
But siku hizi watu most hawapostingi mademo, sijui kwa nini. So it's so hard.
Wewe unaweza post chali yako? Kuuliza
Naweza.
unaweza ushawahi.
Yes.
unaweza ama unaweza?
Naweza post. But sasa ndo nasema siku hizi ni hard kumsea post dem yake. So huwezi jua kama ako single, kama ako Nairobi.
Unajua tunasemangaje Joan? Tunasemanga tuko single ama tuko married. It all depends on nani anauliza.
Ndio hiyo sasa.
Huwa ina depend ni nani ameuliza. Sasa kaa wewe uniulize.
Ama imani kama huyo akikuuliza uko single utajibu aje?
Unajua unamuulizia.
Niseme akuulize.
Angeniuliza.
Hey.
Mi kitu ingine na feel mademu wanashonanga ati wako into us ni kama anauliza maswali mingi.
Get.
Maswali kama gani, example?
Oh, yeah.
Ah, naweza kuuliza umeshindaje leo?
Okay, when a lady becomes so concerned.
Yeah, true.
Eh.
Umekula?
Umekula?
Eh?
Nini nini? Uko aje?
Wewe unapenda kuuliza watu hiyo maswali. Unajua leo wewe ndiye dem hapa.
Definitely. Definitely nikilike msee lazima nikuwe nashinda nikimuuliza maswali.
Unajua there's a difference between liking and loving.
But those Eh.
Unaona? Unaweza ni like, pengine si ni mabeshte. Okay. Si tunaongea, unaweza juaje huu chali, okay, you are into this guy, as in zile kuna venye unamtaka akuwe wako.
Sasa okay, tuko hapo kwa hiyo ya kushow concern.
Aha.
Mi by the mi ushinda unashindanga ukiuliza msee, uko aje? How you doing? Umeshinda ukifanya nini? Vitu kama hizo ya kuonesha hiyo concern.
But don't you think that hizo maswali ni so common? Kuniuliza ati nimeshindaje? Si of course nimeshinda poa.
Imagine ukilikingi msee zi utoka tu hata una actingi tu stupid.
So because tunaongea kuhusu signs that she's into you, wacha tuangalie pia she's not into you.
Imagine.
What if nikutext ama unitext uko aje, alafu wewe unijibu niko tu poa. What does that mean?
The guy is not into you.
Yeah, he's not into you.
So hata dem akinijibu
Unajua kuna there are
Yeah,
uko aje?
men of few words. Okay.
Eh, like wise man bana.
Sasa poa. Ama
Sasa
Poa.
tumemalizana alafu nakwambia K, naweka tu K.
K, lakini K
ai, K ni
Itakuuma.
so
mbaya.
Ama okay.
K.
Oh,
Ati
Good night.
go G G D ama
utaona DP.
G,
9 T na T 9 na T.
Kesho asubuhi utaona DP ati okay.
Eh.
So hiyo itakuuma.
Hiyo itaniuma, like seriously, how do you tell someone okay?
So another point yenye umesema ati
Okay.
Hiyo mi itanishow tu like
kesho sitaona DP, mi ingine nafikiria ni ati before Samaritan tuambie yako ni ati akikublock mara mingi. Unajua kuna ile mapenzi ya wanapendana leo na wanablokiana kesho.
Hiyo hata hiyo point ilikuwa yangu umeichukua.
Ati anakublock.
Is it true by the way?
Ati anakublock.
Dem akikublock.
Eh, unajua mnamkasirisha alafu anakublock hapo hapo alafu kesho anaku unblock.
Okay. Yeah, pia hiyo inaweza kuwa reason.
Yeah.
Yeah.
So wewe umeblock wangapi hivi?
'Cause saa zingine utakangi kuona DP yake uko like so msee, as in the more unamuona the more nini unaendelea kumlike. Yeah, so yeah. Mtu wa DP.
Samaritan, tupe point moja hapo tufurahi.
Venye unaweza jua tu dem ako into you. Ni swali tu moja. Anakuulizanga, "Hujanimiss leo?"
Okay.
Ay, lakini unajua kumiss iko na so much at stake.
Okay, unajua kukumiss, okay, unajua kama mtu dem anakulike na kuna venye anakudai, kuna venye hukuwa na zile za unexpect wewe ukuwe una feel venye ana feel, una get?
Kumiss leo. Exactly. Ama anataka kujua kama pia wewe you have the same feeling.
Mademu hu assume. Na for you to know.
But si zina grow.
Kwani hujani miss?
Feelings zina grow.
Okay, si hivyo, sikiza Ken Kimani, tuelewane hapa.
Zina grow, yes, but sasa
Dem akianza kukua, hakuna venye dem unaweza kuonyesha ati akuulize nimekumiss kama yeye hataki ummiss. Una get? Na hawezi kuuliza kama hujani miss kama yeye mwenyewe hataki kitu fulani kutoka kwako.
yeah. Yeah.
So let me ask her this question.
Tunatakanga kujua kama ni mutual.
So let me ask this question.
So utaanzanga kuuliza maswali zile zenye like uone kama ni mutual, zile za saa zenye anasema kai kwani hujani miss leo, ndiye usikie tu kenye anataka kusema.
Usikie chenye anakupima.
So hiyo inakuguide. Hiyo tu every day inakuguide ndio ujue msee.
And a lady, sijui, wacha niseme chenye experience yenye niko nayo.
Sema.
Dem mwenye utajua kabisa anakudai ama she's into you so much. Kuna venye atakuuliza unaishingi na nani?
Mimi naishingi na mwenye naishi.
Sasa anataka umjibu unaishi kama if you tell that lady that unaishingi peke yako, the next question will be
That's great.
Naweza kuja kuvisit lini?
naweza kuja nikuvisit siku gani? Unaget? Na hapo ni kuvisit, amkuji kuomba.
Before tuende hapo
Hapa sasa ndio ile kitu
Wacha tuulize Joanna hapa. So does it mean that she's into you akikunyima mara ya kwanza? Amekuja kwako, amekuja kunivisit alafu aninyime. Does it mean she's not into me?
Ai, hapana. Saa zingine kila mtu tu ako na standards zake.
Gani hizo standard unaninyima siku ya kwanza?
Gani hizo? Acha.
Kwa lazima mpewe, si kila mtu ako na tu standards zake.
Standard gani?
Wewe kwani ulikuwa umekuja kwangu kufanya nini?
Kucharge simu.
Si tujuane.
Tujuane kwani?
Tujuane si niko kwa tukiongea.
Okay, me personally kama na Ozin siwezi taka to meet indoors. Tunaweza meet outdoor because najua inaweza lead into something else.
Na kama sitaki to meet outdoors.
Na kama
Hey, utani video call.
Na kama hiyo ni kumaanisha
si tutakuwa tume video call hiyo time alafu
cheki John.
Hapana, indoors mara ya kwanza. Unajua nyinyi mnasema mara ya kwanza. Hapana.
So mara ya kwanza kumaanisha mnafaa kumeet wapi kama kujua
So wezi
Outdoor.
that this lady or this guy is into you, as in unaweza anakuambia meet wapi? Because mimi kama I'm into you nakwambia ni aje?
Kuja tu home niko tu free leo.
Sikuje kwangu. Kuja kwa by the way, hata leo si kama tuko busy tunajifanyanga hatuko.
Hiyo siku niko.
Una get?
Hiyo ya indoors.
Si ukuje leo nafanya general cleaning.
So wewe yako.
Kuja ni eh?
Hiyo ya indoors. Okay, men are different. Kuna msi anaweza kwambia let's have lunch. Kila mtu ako na Love language yake.
Na mfuko na pesa yenye iko kwa mfuko na Stingy Men
Cheki, cheki, cheki,
Kuna watu wengine
Association kwenye imefika.
cheki.
wanaweza kuambia twende lunch, twende kwa nyumba.
Eh. Kwani lunch tuwezi have kwangu?
Yeah, vitu ni different.
Eh.
Twende
I'm a good chef.
Ai, ya kwa nini?
lunch tupike ugali sukuma nipate nguvu. Eh? Eh, hapo ama nikudanganya niko general cleaning kuja na kufagia pamoja na hizo nguo.
Exactly. Wewe hiyo point yako. Wewe
Eh.
Twende sana.
unataka kwa nyumba juu unataka kitu.
Eh? Si ndio hiyo sasa I'm into you. Eh?
So does it mean that
Sasa lazima tudinyane ndio ati
Siku ya kwanza, kwanza hapo ndio nijue kama unanipenda.
so huwezi dinyana siku ya kwanza?
z.
So on that note, hapa juu.
Eh, subscribe, subscribe eh.
Hapa juu before ukisubscribe, hapa juu tulikuwa tumeongea things to do on the first date.
Guy.
Na nimesikia anaguzia yeye hizi packaging.
Ndio hiyo sasa. Okay, yeah.
So another thing before tuende, kuna point yenye ulikuwa umesema.
Eh.
Okay, acha tu.
But before uendelee, kuna mademu wengi hiyo part ya sex, most wanaonanga like hata niende kwake to fuck nione ka hata nipenda. Sijui mbona mademu wengi wanakuanga hivyo. Like hata nimpe to have sex maybe, I don't know, mademu wengi wanaonanga exactly.
Okay. Yeah. Na ukimpea akublock.
Sasa that's the point. Sasa I guess mademu wengi wanaonanga
So ukimpea
Mm.
hata to sex nione like
Mambo haya.
game yake kwa aje?
game yake ama yeye aone game yangu ama tutapendana. Watu wengi wanaonanga wanakuanga na hiyo mentality.
But do you judge with the first game?
Yes, lazima.
No, game ya kwanza si msi anakuanga nini frightened. So
Kimani, acha nikwambie.
Hapana, you judge with the first game.
Madem si wajinga. Nitakwambia tu kweli.
Uh-uh.
Hakuna venye dem anaweza atakuja kwa nyumba ati because she's into you, akuja umnyandue hapa kaa kuku alafu expect ati eh.
Wacha tupate feedback kutoka kwa wasi.
Hata kwanza si mambo na kusmash hiyo foreplay ama vibe yake, ah, manze. Bas, hiyo sasa inaturningi mtu off.
So that can make a woman not to be into you.
Hata cha si sex, hata si sex, vibe yake ama hata foreplay. Eh, msee.
Unapenda kushikashika ndio usikie I'm into you. I'm into you.
Yes. Anipe hiyo vibe.
Yeah.
Kama ana vibe, ai, mi naweza toka tu na niende.
Yeah.
Mikono itembee.
Another thing, I feel
Eh.
For real, like vibe.
like at times she's into you ni kama nakushikashika tu venye anasema. Hapo kwa floor, foreplay, sa foreplay ya barabara. Wengine wetu kama mimi huwezi tembea kwa barabara ukiwa umenishika mkono.
Hata mimi huchoka.
Ai. But sasa hata
I'm into you, yes.
Lakini Kimani, nakwambia tu kweli.
nikwambie,
Kuna karembo katakushika utake kushikwa.
Azi, hapana, barabara ni bara.
Okay. Kama wacha nikuambie, msichana anakaa otherwise ama msichana anakaa anyway, ndio huwezi kubali ya kushikashike.
na sasa kama mtu ako friend
Unaget? Lakini kama msichana ni mrembo utakubali.
So wewe, do you believe that kushikashikwa is
guy, lakini sasa mimi venye naona through experience, kuna mtu anaweza kushika, imagine, na ni mfriendly. Sasa hapo sidhani unaweza tell.
Friendly as in terms of as in.
As in he's nice, anakushika tu, ni mse tu
Kushikwa wapi? Unajua there is a difference, unashikwa wapi?
Lakini
unataka akushike wapi kwa barabara?
this takes us to another nini point. Na feel kuna dem anaweza feel like she's into you because of just your company.
Yeah.
Look at it does it
Your company in terms of kampuni ama
as in venye mnashindanga na yeye.
Eh.
Look at kuna mdem anaweza kupigia tu simu akwambie ni aje? Venye tunashinda na wewe, venye tunaongea, venye mimi tunashindana, venye unanipelekanga ice cream, mi nice, so I'm into you. Kuna watu hupenda hiyo company, una get?
That's a sign.
That's a sign. Dem hata kuna, it's not about sex every time by the way. Kuna time dem una feel hadi wewe mwenyewe umemiss. Una get?
But nauliza mimi niko swali moja yenye hamjanijibu.
Mhm.
Akikunyima mara mbili tatu, does that mean she's not into you?
Yeah. Personally, yeah.
Mimi personally si.
So it's a sign.
Yeah.
Ah, tell us more.
Yeah, it's a sign.
Why would that lead? Maybe game ya kwanza iko poa.
Mi na feeling ni vibe, kaa tu vibe. Hakuna venye nitakupea.
So ni mara ngapi? So what's the standard kunyimana?
Eh, unafaa kunyimwa mara ngapi ndio ujue
Ndio tujue tukinyimwa, ndio ujue she's still into you.
Ai. Ai. Ati unafaa ku?
kunyimwa, kunyimana eh.
Kunyimwa mara ngapi ndio uone bado she's still into you.
Kam. Okay, nyinyi mnanyimango kwanza.
Yeah.
Mnanyima aje?
What?
No! Ati hata nikwambie kuna boy fulani alisema sijui ati yeye anakuanga na standards zake, sijui hizi smash mse slim.
Ni nani wewe anakunyima? Ah, hiyo naweza jui.
So I'm like, eh, mse si pusi pusi ama.
No.
Ni kweli we? Ah, hapana si.
Raw and authentic.
So I'm like, by the way, kuna wase ako na type yake, I guess.
But we
Unaweza pata mse ati hizi smash mse thick.
wacha John mimi nikuulize, we unaweza nyimana mara ngapi ndio huyo msi apate hiyo sign that I'm not into you anymore?
Kwa like, once, mara moja.
Kwa hivyo wewe nikikuomba mara moja uninyime.
Yeah, nikisema tu wejua tu enda home.
Uninyime ya pili.
So let's ask that question. I feel hiyo ni question yenye watu wanafaa kucomment.
Mhm.
So kama wewe ni dem ama wewe ni boy, umenyimana ama umenyimwa mara ngapi? Yeah?
Mhm.
Alafu Ndio uka notice ati she's not into you? Ama what, how many times do you believe unafaa kunyimwa ndio uone she's not into you ama he's not into you, si ndio?
Yeah,
Mi yangu ni moja.
Wacha tujue hiyo kitu.
Once.
So ukinyima mara ya kwanza, mimi najua.
Mi saa zingine na feeling ni all about vibe, manzi. Mi na feeling ni about vibe. Kuna mse anaweza kubo mpaka usha anticipate atakuwa tu aje kwa bed.
Ushamtoa nguo.
Usha walai uko tu like exactly.
shaona Tarimbo.
Another thing yenye na feel our si au madem wanaweza ni sign ni kama unajua kuna anti delete ya WhatsApp.
Aha.
So kama ana type na ana delete. Hiyo inakuanga kweli.
By then ni kweli.
Hiyo inakuanga kweli.
Ni kweli.
Thank God for
Alafu kuna
Na
WhatsApp GB.
hao madem wana jump.
tufanye hivyo sana.
Mna converse na yeye, una converse na yeye. If you want to know that a lady is into you, ile time mna converse, alafu happen ku delay kwa message yake, kuna vitu anakuambianga hadi unachoka. Kwenda huko kwa malaya wako na hata mdate. Ni kweli?
Yeah.
So have you done that?
Insecurities mob, yes, I've done that.
Insecurity mob, juu una feel this guy is busy somewhere else with another person.
But I feel juu last week actually watu wanaweza angalia issue iko hapa juu ina run. Was tulikuwa tunaongea what men want. Na tulikuwa tunasema she must be understanding.
Yeah, what then? Aha.
So sahi, why are you not understanding that I'm busy?
Ukilike mtu hakunanga kuunderstand.
Eh.
Kulike msee, insecurities hukuja. Unapata msee tu amekwambia nimeenda kukula, akose tu adelay tu na 30 minutes. Ini ukweli hii insecurity you come to.
So insecurity is another sign that she's into you.
Ni natural.
Okay, sawa sawa.
Insecurities mingi, mingi kwanza.
So what about she's open to the first date idea?
Hapo pa dem kukuwa open.
Yeah. Maybe umwambie.
Ni kweli juu dem haezi kuwa ko open kwako kama she's not into you.
Yeah, true.
You get? Lakini mimi dem
Don't you think that msichana hujaienda date? Okay, I don't know if that this only happens to me, but mi nishaienda date. Msi akaniambia, see, we are just friends.
Date alafu she hata siwezi
Wow.
Ilikuwa, I don't know if ilikuwa date ama ilikuwa out.
ngoja tufike home. Na mblock hiyo hiyo time.
Yeah, nilimblock.
Hivyo ndo
Mbona umblock?
nami na kublock.
Si muendelee kuwa mabeshte.
Si nilikuwa nimekulike, so that's why nimekublock.
Hata unakuanga na hizo ma feelings like kama umenikata.
Wanaume wako na feelings.
Eh, kwani mnaona kaa sisi hatuna feeling?
Si you catch.
So ndo nasema ukilike msee, pia nyinyi mnakuanga hivyo ati saa juu umenikataa acha tu nikutoe kwa maisha yangu.
So you don't do that.
Okay, I do.
So what if
Sometimes na feelingi, naona DP yako, nini nini.
another question now we should discuss today ni ati what to do if he or she does not show interest to you?
Aha.
What do you do?
Unaweza juaje dem ama unaweza juaje chali si dem. Wewe ni unajua si wewe saini.
Wewe si wa football club of association.
Unaweza juaje huyu chali is not into you? Hiyo question hivyo inafaa kuingia, si ndio?
Eh.
Unaweza juaje huyu chali is not into me?
Si ana delay text, for example, ako idhaa obvious.
Tunakuanga idhani venye tunataka pia sisi utukatie.
You always
Tunataka attention.
Tunataka utukatie.
create time to a person that you want to have. Mimi, if I'm busy to you, if I'm busy to you, that means that I don't love you or I don't
Yeah, true.
What about
want you.
Ama uko kwa priority list.
umeshikana na job?
Eh.
Si unaweza kuwa umeshikana?
Kushikana wapi? Kuna unashinda umeshikana?
Hapana, by the way,
Unajua mimi
Ah, mi nimeshikana.
imagine kama una like msee, unafaa kumweka kwa priority list yako.
No, let's paint this scenario.
Uko busy mbona?
Let's paint this scenario.
Si alafu kuna wengine hata wakutexting like, "Hey, I'm busy." Hiyo kitu kwanza mnafaa kutext mtu, "Hey, niko busy, nitakucall," but wengine wananyamazanga tu.
John, let me paint this picture to you.
huyo hakupendi.
Exactly.
Imagine niko busy and the only thing yenye naweza pata Samaritan ni time yenye niko kwa nyumba senye na relax. Na umesikia on the other hand Joanna amesema hizi enda date kwa nyumba. What do we go? What do we do after that?
Ay, kuna wengine unaweza enda na kuna wengine huwezi.
Nini hiyo inafanyanga ati u trust msee?
Si ndio, si nakwambia hiyo vibe.
Lakini nakwambia tu kweli, siwafichi. If a lady happens to open up to me, mimi mtu akinipea mashida mingi about herself for the first date, huyo mtu namchukulianga ako desperate and she wants me. Na mimi sita pay more attention. Utamu wetu inakuanga when you katia a lady and she happens to play hard to get.
Yeah.
Unaget?
But wengine wana play hard to get for so long.
Hakuna wewe nikwambie kitu moja. Mimi nimewatch documentary mingi sana za wanyama kwa TV. Na the moment a lion chases a nini, for example a deer, na a happen kuishika haraka, anachezanga nako hivi.
Haraka haraka.
Unaona? The same applies to men.
So you are trying to advise women that huko nje wakuwe hard to get.
Hapana, mi nimesema on my behalf.
Wakuwe hard to get.
Unaget?
Yes.
Mimi uplay hard to get. Najua tu ndakushika siku moja.
Na nitakushika. Na nitakuwekea ile silhouette challenge.
Ndakushika tu. Na utajua ujui, eh?
But pia imagine saa zingine mtu who acts hard to get cause ako na eyes for someone else.
Ah.
So another question.
Yeah. Inaweza kuwa hivyo.
I have another question. Is this a sign that she's into you? Anakuitisha password yako ya simu.
Ya nini? That means that you're dating.
Hapana.
Come on.
Hapana.
Eh.
Ah, hiyo na si hiyo ni
So hiyo ni nini? Hiyo si insecurity.
Hiyo ni insecurity mbaya kwanza hata.
insecurity.
Simu yake ni ya nini?
Ni okay. But hiyo ni topic ya siku nyingine, yes, tunaweza discuss, but nikuuliza, wewe unashikanga simu ya chali yako?
So unaogopa firebands.
Ya nini? Si tutakosana tu.
Na yeye asishike yako.
Wow.
So uonje chumvi huko nje hata
Okay, mnashika simu za nini? Zenyu za nini?
Is that not a sign that she's not into you?
Wewe, cause mi najua si ati wanaongeanga Bible verses huko.
So maybe that's a sign that we are not into each other because we can't trust each other.
Maybe you're not into each other.
Okay, kama relationship ni ile deep, like ile deep. Ile like iko hapa juu.
Like iko hapa juu. Iko hapa juu. Eh.
Hiyo at least naweza kuwa na password yako, password yangu, kitu kama hiyo, ama hata mkose passwords.
Ah, okay.
Ile yenye hata mmesha move in pamoja, unaona ndio hiyo trust ya ukweli. Hapo tunaweza shika simu za each other. Lakini ati nimekuja sleepover, ai.
Ah, okay. Ah. Huwezi shika simu ya mtu. Okay, sawa sawa basi.
Ah.
Mi sina ingine ya kuongeza. Sema tena uko na ingine?
Me, I have another one ya mwisho.
Mi sina kitu ya kuongeza. Aha.
Anachekanga jokes zako hata kama si funny.
Ah, ele, kweli.
Ah,
Yeah.
Huko nje tunachekeshana. Kwa hivyo they are into us.
Unajua mi by then nilikuwa dhania niko comedian.
Exactly.
Uongo, hata hii kitu ni muhimu.
Oi, gai, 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 gai. Unaweza sema joke hapo na wewe si funny.
Eh.
Lakini anacheka.
Acheke tu.
Anacheka kufurahisha.
Eh.
Oh, okay. So that's massaging the ego.
Si ndio tu leo ni mfunny. Yeah. Aone tu, oi, sasa aone tu like anakufurahisha tu.
Okay.
Yeah.
So what if wacha niulizie vijana wawili watatu before tumalize.
Eh, yeah, tunamaliza show.
Kuna wasee wawili watatu huko nje, maybe hakumfikisha kileleni. Umeget? Alafu umeninyamazia. So what do I do? Do I come to you maybe I was so much into you ama I give up?
Okay, usi give up. Unaweza kaa chini na ude muonge. You talk things.
But wewe umesema ati game number 2 it cannot prove number 1 was wrong.
Okay. Okay, pull your story tena.
Roto KE.
Bas. Yeah.
My name is Ken Kimani. Of course, sikuwa hapa peke yangu, nilikuwa na mkurugenzi mzima.
Director Samaritan 254 mwenyewe.
Na leo we had a beautiful, gorgeous eye.
Kidoshodosho.
Phantasmagorious lady.
Yeah. Anajinau.
Jipeane majina yako.
Okay, Wainana Joan, kindly follow me on all social platforms and I will appreciate it. And also subscribe to my YouTube channel at Wainana Joan.
Okay, YouTube channel yake iko kwa description.
Yeah.
Links hapa chini, so go and subscribe. Until next time, subscribe.
Subscribe, subscribe by the way. Don't forget to subscribe. Uhondo unakuja next time, we'll be having a wonderful guest.
Subscribe.
Make sure umesubscribe ndio tuwaletee uhondo zaidi.
Ni spoiler.